Mic ya Clouds Digital imekutana na Shetta ambaye sasa hivi, zamani tulikuwa tunaweza tukasema tu Shetta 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 ikatosha, lakini sasa hivi ni baba wa chipukizi, wa mwenyekiti wa Chipukizi Taifa. Habari yako my brother?
Unaendeleaje?
Uko poa? Unajua kwa jinsi ambavyo uko sasa hivi hata salamu za kiuniuni hizi tunashindwa kukupa brother, inakuwaje tunaogopa.
Share, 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 share. Okay.
Uko poa lakini?
Baba Kaila.
Baba Kaila, uko poa lakini?
Niambie. All good brother.
Hongera sana.
Ndio.
Una mtoto wa kike zaidi ya mmoja of course, na leo ni siku ya wanawake kwa sababu tunasherehekea malkia wa nguvu. Niambie chochote ambacho unatamani kuwaambia malkia wengine wa nguvu ambao hawajapata nafasi ya kufika hapa Mlimani City.
Wanawake wana nguvu kubwa katika hii dunia, na popote ulipo jua kabisa dunia bila nyinyi wanawake hatutoboi. Kwa hiyo tambua nguvu yako. Nimependa speech moja na mimi nitanukuu kwamba tunasemaga tunawa empower wanawake. Kwa hiyo tunawaletea lugha ya tegemezi, yani kwamba bila
Bila sisi hawaendi.
au wanasubiri labda government au taasisi fulani, let's empower them. No, sasa hivi wanawake wenyewe wanaweza. Kwa hiyo tunafuta hiyo lugha ya kuempower, tunashirikiana nao, tunasapotiana nao kwa sababu it's a win-win situation. You know what it is, babe.
How does it feel to be the father of more than one daughter? Unajua wanasema mtoto wa kike kwa baba. Maisha yako wewe na watoto wako wa kike yako vipi?
Kuna mtu amesema na mimi nafikiri niiseme. Mzazi kabisa, mzazi ni mama, lakini mlezi, si ndio? Kwa hiyo tunategemeana, tunarudi pale pale. Me, I feel very proud especially kuwa na watoto wote. I don't want to brag, but very smart kid. Wana maarifa, lakini wanapoonyeshwa njia wanastiki katika hiyo njia na wanafanya vizuri. So kama mzazi mimi napenda na nafurahisha katika hili. Kwa hiyo niseme tu kwamba sitaki kusema sana, lakini nafurahi.
Tumuongelee kidogo Kaila, kwa sababu yeye ndo anakuwepo mara nyingi kwa sababu ya cheo chake. Kwanza baada ya kupewa cheo, unajua leo ndo nimekutana naye Kaila baada ya kuwa mwenyekiti. Nimekutana zile tagi, kwanza usalama so poa ujue. Anakuwa na bodyguards na nini, itifaki zinazingatiwa sana. Maisha yenu yamebadilika kwa kiasi gani kutoka kwenye yule baba ambaye ana mtoto mwanafunzi tu anayependa siasa to level ya baba ambaye ana mtoto ambaye ni mwenyekiti wa Chipukizi Taifa?
Kwanza kama unavyosema ni mwenyekiti wa Chipukizi. Kwa hiyo anawaongoza ni Chipukizi zaidi. Ukiacha na vyeo vingine kama ambavyo anavyo kutokana na cheo chake, lakini ni mwenyekiti ambaye anaongoza watoto. Kwa bado ukiacha majukumu aliyokuwa nayo, lakini bado ana utoto wake pia, isisahaulike hiyo. Lakini ukija katika event kama hizi na matukio mengine mbalimbali, protocol lazima izingatiwe kwa sababu huyo ni mwenyekiti. Kwa hiyo naweza kubalance yote hayo kwamba ikifika time ya kuishi utoto wake anaishi na anaenjoy. Atatoka na rafiki zake na nini, atafanya mambo yake kwa sababu lazima aishi utoto wake. Lakini inapofika katika majukumu ya uwenyekiti anasimama, na ndio maana unakuta nani. Na ukienda kwenye mambo ya shule, kwa sababu hicho ndio kitu very important, yuko vizuri sana sana sana. So ni mtoto ambaye Mwenyezi Mungu kiukweli amembariki, na hii imetoka kwa Mungu. Ni bahati ambayo Mungu ameamua kumpa kwa sababu anaweza kufanya vyote na akafaulu vyote kwa wakati. Kwa hiyo ni jambo la kumwomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu kama nilivyosema malkia ajaye, na haiwezi kutimia bila mkono wa Mungu kuwepo. Lakini na sisi tumuombee sana dua, kwa sababu yupo katika spotlight sana na dunia ina mambo mengi sana. Kwa hiyo tumuombee Mwenyezi Mungu dua na afanikiwe pale ambapo tunaona anastahili kwenda. Yeah.
Tumeambiwa sisi ndo walezi bwana wakina mama, eh? Tumeambiwa sisi ndo walezi, wakina mama ni wazazi. Katika malezi sasa hivi unamchapa kweli wewe, hata wewe mimi kiongozi wa taifa wewe. I'm joking.
Mimi nasimama kama mzazi. Anapokosea namuonyesha njia kwamba hapo umekosea, unamwambia, na anamuonyesha njia kwamba hapa ndo unapotakiwa kwenda. Na mzuri anasikiliza sana, na anapokosea anajifunza. Na kwa wakati anaendelea kujifunza, niseme tu kwamba ni mwanafunzi mzuri, anaelekezeka na yuko poa. Na tunamshirikisha pia Amekuwa mtu wa imani sana, dini, anasoma sana dini, anahifadhi Qur'an sasa hivi mwenyekiti. Kwa hiyo biidhnillah wabillahi tawfiki wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh, wala dhalin, amen.
Inshallah. Kabisa. Shetta, mimi nataka tumguse kidogo kidogo Kyla kwa sababu ni kubwa na mimi ndo kwa mara ya kwanza napata nafasi hata kuwa na discuss na baba wa mtoto mwenye nafasi hiyo. Kama baba unamtazamia wapi mwanao? Nilishawahi kumsikia nikiwa pili akienda direct kwamba bwana, mimi ndoto yangu kuwa president. Kyla akiongea mwenyewe anasema ndoto yake ni kuja kuwa kiongozi wa nafasi gani kitaifa?
Nafasi kubwa ya mwisho ni nafasi ya rais, na kila mtu anapenda kuwa na nafasi kubwa. Tukisema ndoto, hata basi kama umejinenea kwamba mimi nitakuwa rais, usipokuwa rais utakuwa makamu, utakuwa waziri, waziri mkuu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo chochote kitachotokea, ili mradi umejinenea. Lakini namuona Kyla ni kiongozi. Kwa hiyo tunaomba Mungu asome vizuri, akae katika imani ya dini, na tumaini ndoto yake itakuwa, kwa sababu ule msemo wa kusema kwamba ndoto njema huonekana nyota njema huonekana asubuhi, basi asubuhi tumeiona na nyota yake tumeiona. Na leo amefanya kitu kikubwa sana pale, very short and clear, lakini ameonyesha kwamba kweli mimi ni mwenyekiti na nimezungumza, na amesema kwamba, na of course alikuwa anakabidhi pale tuzo ya Malkia Ajayo, na yeye amesema anataka kuwa nani? Anataka kuwa kama Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wetu.
So did you say ndoto yake na yeye ni kuja kuwa rais wa Tanzania?
Kwa lolote litatokea zaidi hapo, unajua ukijinenea juu zaidi, hata ukishuka haushuki sana, biidhnillah.
Baba yetu Ruge alikuwa anasema hebu pambania kuwa jua, ukishindwa utakuwa taka nyota basi.
Ukishindwa kuwa jua utakuwa nyota.
Yeah.
That's what it is.
Shetta, ulikuja ukatupiga mkwara pale alafu watu wakaogopa. Amapiano mwisho. Mimi sikuichukulia kama mkwara tu kwa sababu of course I can see watu wanarudi kwenye muziki wetu. Kwa hiyo kuna jinsi mimi naona kama umefanikiwa. Do you see that?
Of course, natoka kumwambia mtu juzi, nikamwambia umeona watu wanaimba, wamerudi katika Bongo Flava fulani hivi ambayo mimi nilikuwa natamani. Na sasa hivi kweli kama ni 50-50 basi au 60 to 40, kwamba mapiano imebaki 40, watu wanaimba nyimbo zingine, ambacho hicho ndio kitu ambacho na mimi mtanisikia sasa hivi nimerudi katika muziki ambao, kwa sababu ni muziki ambao naweza kuufanya na nika feel proud kwamba nafanya. Nimeona wasanii wengi A-list artists wako kwenye mainstream wanafanya vizuri na nyimbo ambazo Watanzania wanapenda, sio amapiano. So we are good. We are good.
Yeah, we are good. Niambie kidogo kuhusiana na unavyoona wasanii ambao walikuwa wanaonekana hawako sawa wanavyokuwa wanapatikana. To say kama mwanao Diamond ambavyo juzi tumemuona yuko peace na Harmonize, tulianza kumuona Harmonize na Ali Kiba na nini. Kama artist ambaye unapambania sana game yetu isilete hizi ladha kama za mapiano hizi, unaipokeaje hii?
Mafanikio. Mafanikio ni aina ya vitu ambavyo unaviona kwanza vinatokea. Unajua watu wengi mpaka imepelekea sana labda kuwa na matatizo makubwa. Sometimes inatokea riski na vitu kama hivyo. Ukiona watu they don't give about what's, you know what it is, you know. Ujue mafanikio yameshakuwa, riski zipo. Kwa kila mtu anaona, kila mtu anapata riski kwa nafasi yake. Basi alhamdulillah.
So unataka kuniambia hiki ambacho kilikuwa kinawagombanisha, kwa sababu hata wewe umeshawahi kutajwa kugombanishwa na watu, waga tu inakuwa gani mambo ya njaa?
Jagwa tu, lakini mimi alhamdulillah. Sijawahi kuwa tajiri, lakini alhamdulillah.
Sio shida zako.
Yani sijawahi. Na sio unyonge, yani hatujawahi kuwa wanyonge hivyo. Kwa hiyo ndio maana mimi naishi maisha yangu na naamini katika njia zangu na siwezi kuja kugombana na mtu. Na mimi naamini riski anakuwa anatoa Mwenyezi Mungu. Ingekuwa binadamu anapewa nafasi ya kugawa riski leo hii hapa, nafikiri tungekuwa tupo hapa, umeelewa? Lakini riski anatoa Mungu. Kwa hiyo mimi niko peace na kila mtu na sitowahi kuona kwamba mtu fulani ananisababisha mimi nisiwe kitu fulani. Ni mimi mwenyewe ndo nitajisababisha nisiwe. Ndio maana I'm balling, chilling like I never do it before. You know what it is.
Two questions za kumalizia. One, so plan ni nini after kuflash flash kia mapiano kikawa kinakaribia karibia kumalizika? Sisi tunasubiria project ambayo itamaliza kabisa huu muziki. That's first. Second, niambie kidogo kuhusiana na NGO yetu jinsi gani inaendelea kupiga step. So tuanzie kwenye muziki.
Naanza kwenye muziki, nitamalizia na NGO. Okay, sawa.
Mimi ni mtu ambaye watu wanajuaga boom bang. Yaani kwamba naweza nikakaa zangu na nikaamua zangu na watu wakaamua pia kunisikiliza kwa sababu wanapenda, wana miss flavor. Juzi nilikuwa nimetokea kwenye show ya Jinako kidimbuni fulani hivi. Sitaki kusema sana lakini utamtafuta Jinako. Naweza nikawa ndo mwanamuziki ambaye nimefanya vizuri pale kwa kutokea, nimerudia nyimbo, nimeshuka ikiwa watu bado chips nyingi na vitu kama hivyo. Umeelewa bwana? Watu wana miss. Kwa mimi ni mtu ambaye pia nimebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Anything can happen bro. Madude hapo mimi tangia nimetoka 2010 mpaka sasa hivi. Naweza tu nikakaa zangu mwaka na nusu, miaka miwili nikija imo. Umeelewa? Kwa hiyo alhamdulillah, hiyo pia ni baraka ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kwenye mziki wewe tegemea chochote tu.
At any time.
Tunaweza tukaimba, tunaweza tukarap, yani hivyo. Yeah, about Sawa Initiative, hiyo ni shirika lisilo la kiserikali ambalo mimi nimeamua I want to give back to community. Watu wengi wanasahau sana kuwarudishia watu ambao wanatusaidia, watu wanaotusupport kwenye jamii. Lakini mimi huu mwaka wa 5 nimeamua na ninakuwa na receive cases for 30%. Tuna provide service straight kwenye community. Mtu kabakwa, kapigwa, you know, we have three types of violence: sexual, physical na emotional. Kwa hata emotional watu tunawasaidia pia, wanakuja pale, tunadeal na watu wa afya za akili wanawasaidia. Kesi ziko mapolisi, tunadeal na gender desk ya polisi taifa. Tuko vizuri hivyo, umeelewa? Lakini 70% tuna create big awareness about GBV kutumia art. We are leverage power of music and art to create big awareness about gender based and child abuse. Kwa hiyo tupo na sasa hivi ofisi yetu ipo karibu kabisa pale Victoria, jengo la International Eye Hospital floor ya 3. Watu waje, tunaweza tukashirikiana na kwa sababu tunatumia sanaa kufikisha ujumbe. Clouds Media as a partner, tunaenda kufanya kitu kikubwa inshallah, Mwenyezi Mungu akijalia, tutakuwa pamoja. Tuje tuwaambie watu nini ukatili wa kijinsia, wapi wafa. Tuna program inaitwa Sawa Club for Safe School, iko mashuleni. We have 20 school in Dar es Salaam as a pilot program, tumefanya miaka miwili sasa. Tunaenda kuzikutanisha pamoja na tuta invite watu wengine na wanajamii waone jinsi gani mziki au sanaa inaweza ikabadilisha fikra potofu juu ya masuala haya ya ukatili. Je, mtoto leo akipata ukatili, ukimfundisha akiwa aware? Mimi watoto wangu nawaambia kabisa, hasa yule kamera mdogo, naambia no one supposed to touch your private part. Vitu vyako private.